DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Mimi ni Lilian Mtono, ninakusalimu msikilizaji na kukukaribisha kwenye matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Kwa niaba ya wenzangu, tafadhali kaa nasi.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Viongozi wa Ukraine na Umoja wa Mataifa wataka vita viishe nchini Ukraine. Seneta wa Marekani ataka madaraka yakabidhiwe kwa amani Kenya. Na Vladimir Putin na Xi Jinping kuhudhuria mkutano wa G20 huko Thailand mwezi Novemba. Habari kamili. Kiev. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na marais wa Uturuki na Ukraine wamejadili njia za kuvimaliza vita vilivyoanzishwa na Urusi nchini Ukraine ili kukilinda kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Haya yanafanyika wakati ambapo Urusi na Ukraine wamelaumiana kuhusiana na mashambulizi yaliyofanywa karibu na kinu hicho. Guterres amewaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo mjini Lviv kwamba ana wasiwasi sana kuhusiana na yanayoendelea katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Guterres ametaka wanajeshi na silaha kuondolewa nchini humo.
Common sense must prevail to avoid any action that might endanger
Busara lazima zitumike kuepuka hatua zozote zinazoweza kuhatarisha usalama wa kiwanda cha nyuklia. Kiwanda hicho hakipaswi kutumika kama sehemu ya operesheni yoyote ya kijeshi. Badala yake, makubaliano yanahitajika haraka kuirejesha Zaporizhia kama muundombinu wa kiraia na kuhakikisha usalama wa eneo hilo.
infrastructure and to ensure the safety of the area.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, Guterres na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamesema watatumia hali nzuri iliyoko sasa ili kufufua mazungumzo ya amani na Urusi yaliyofanyika Istanbul mnamo mwezi Machi. Nairobi. Seneta mmoja wa Marekani anayetembelea Kenya amesema amemtaka rais anayeondoka madarakani nchini humo Uhuru Kenyatta kuhakikisha anakabidhi madaraka kwa njia ya amani huku kukiwa na mzozo wa uchaguzi katika taifa hilo lenye demokrasia thabiti zaidi bara Afrika Mashariki. Seneta Chris Coons ameliambia shirika la habari la Associated Press baada ya mkutano wake na Rais Kenyatta kwamba wamejadili njia ambazo Kenyatta anaweza kutumia kuhakikisha anakuwa na dhima ya amani nchini humo baada ya kuondoka afisini. Coons, ambaye ni sehemu ya ujumbe wa wabunge wa Marekani wanaozuru mataifa matano barani Afrika, alikuwa nchini Kenya kukutana na wagombea wakuu katika uchaguzi uliopita na kuhimiza kuendelea kudumishwa kwa amani. Kenyatta alikuwa anamuunga mkono hasimu wake wa zamani wa kisiasa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu uliokwisha, ila naibu wake William Ruto ndiye aliyetangazwa kuwa mshindi na ndiye rais mteule wa Kenya. Jakarta. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping watahudhuria mkutano ujao wa kilele wa nchi zilizoendelea kiviwanda na zinazoinukia kiuchumi wa G20. Haya yamesemwa na rais wa Indonesia Joko Widodo atakayekuwa mwenyeji wa mkutano huo. Kuhudhuria kwao itakuwa fursa ya mazungumzo kati yao na rais wa Marekani Joe Biden, wakati ambapo Marekani haielewani na nchi hizo mbili zenye nguvu pia, hasa kutokana na mizozo ya Ukraine na Taiwan. Haikuwa wazi iwapo Putin na Xi wangehudhuria mkutano huo mwezi Novemba katika kisiwa cha Indonesia cha Bali, ila Rais Widodo amethibitisha hilo katika mahojiano na shirika la habari la Bloomberg. Indonesia kwa sasa inashikilia urais wa kuzunguka wa G20, jambo linaloiweka katikati ya masuala ya kimataifa wakati ambapo vita vinaendelea nchini Ukraine na mivutano kati ya China na Taiwan ikiwa katika kiwango cha juu zaidi baada ya China kufanya luteka zake za kijeshi hivi karibuni. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo atajibu maswali mbele ya kamati inayochunguza sakata la fedha iliyogharimu serikali mabilioni ya fedha. Scholz anajaribu kuondoa shauku kuhusiana na uwezekano wa kuhusika kwake katika sakata hilo kubwa la kukwepa kulipa kodi.
Hii itakuwa ni mara ya pili ambapo Kansela Scholz atakuwa anatoa ushahidi katika kamati ya bunge jimboni Hamburg inayochunguza iwapo wanasiasa wa jimbo hilo walisaidia benki moja kukwepa kulipa kodi. Scholz alikuwa meya wa Hamburg kuanzia mwaka wa 2011 hadi 2018 alipoteuliwa kama waziri wa fedha katika serikali ya kansela wa wakati huo Angela Merkel. Watu kadhaa nchini Ujerumani wamefunguliwa mashtaka kuhusiana na sakata hilo, wakiwemo wafanyakazi wa benki, wafanyabiashara katika soko la hisa, mawakili na washauri wa kifedha. Seoul. Dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini mwenye ushawishi mkubwa Yo Jong leo amekataa ombi la Korea Kusini la msaada wa kiuchumi kwa nchi hiyo kwa ajili ya kuharibu silaha zake za nyuklia. Yo, dada wa Kim Jong Un, amelitaja ombi hilo kama la kipumbavu na kwamba Korea Kaskazini haiwezi kulikubali kamwe. Jong amesema nchi hiyo haitowahi kufanya mazungumzo na nchi yoyote inayotumia kuharibu silaha za nyuklia kama chanzo cha kuanza kwa majadiliano. Taarifa hiyo inafuatia ombi lililotolewa na rais wa Korea Kusini wiki hii la mpango wa msaada unaojumuisha chakula, nishati na miundombinu. Awali wachambuzi walisema itakuwa vigumu kwa Korea Kaskazini kukubali ombi hilo kwa kuwa nchi hiyo ambayo inawekeza pakubwa katika silaha imeweka wazi kwamba haitochukua hatua kama hiyo. Brussels. Viongozi wa Serbia na Kosovo wameshindwa kufikia makubaliano ya mgogoro wa muda mrefu wa kimipaka na swala la utambuzi, masuala ambayo yamezusha mvutano katika eneo la Balkan. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić na waziri mkuu wa Kosovo Albin Kurti walifanya mazungumzo mjini Brussels wakati wa mkutano ambao mwanadiplomasia wa juu wa Umoja wa Ulaya alisema ulifanyika katika hali ya tahadhari kubwa. Baada ya mkutano huo, mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell baadaye alijitokeza na kutangaza kuwa hakukuwa na maafikiano yoyote. Hapakuwa na kauli yoyote kutoka kwa Vučić wala Kurti, lakini vyombo vya habari vya Serbia vilitangaza kuwa Vučić atalihutubia taifa baadaye leo. Na hatimaye Vienna, mamlaka nchini Austria zinasema watu watano wakiwemo watoto wawili wamefariki dunia kutokana na kimbunga kikali kilichoipiga nchi hiyo. Maafisa wanasema wasichana wawili wenye umri wa miaka 4 na 8 walifariki kufuatia upepo mkali ulioangusha miti jana jioni katika ziwa moja lililoko kwenye mji wa kusini wa Graz. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.